Simba wamejiandaa kuchukua ubingwa msimu huu.
Walijiandaa kuchukua paka la shirikisho wamelikosa. Mimi bana, mimi nitakuwa mwisho kuamini Simba alikuwa anajenga timu. Kweli alikuwa anajenga timu mwanzo, lakini timu ikakliki. Lile kosi lilikuwa ni la kuchukua ubingwa, mistake. Wewe unataka kuniambia Simba anajenga timu kwa Singida Black Stars? Federation, mbona ile ya ligi mbona kamfunga? Timu ilikuwa vipi? Anaijenga, anaitafuta au kaipata? Kwenye NBC Kiporo. Simba kashinda hajashinda?
Simba Sports wanajenga timu.
Ndio. Baada ya matokeo mabaya ambayo sio rafiki ndio Simba wanajenga timu.
Yaani hii kufika fainali, kufika si nusu fainali, kuwania ubingwa ligi kuu ni bonus kwa Simba Sports.
Ndio.
Hiyo ndo ukweli.
Na inge ndio.
Yaani ngoja nikwambie Makoa. Tatizo watu wanasahau kwamba timu hii ilikuwa inatengenezwa. Baada ya kupata mafanikio, wakaona inaweza kuchukua ubingwa, na hata viongozi wa Simba waliamini wanaenda kuchukua ubingwa kwa sababu timu yao waliona inatosha kucompete na watu, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Usajili wa Simba dirisha dogo ni mchezaji mmoja tu, Elie Mpanzu, si ndio?
Ndio.
Lakini timu unazocheza nazo watu wamesajili vizuri zaidi kuliko nyie ambavyo mmesajili. Kwa hiyo kwenye uhalisia ni kwamba ukisema wao wana kikosi cha kuchukua ubingwa, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Tutakuja kwenye hoja moja. Kwa nini wamekubali kupigwa na Singida Black Stars nusu finali?
Na wewe nikikuuliza swali, Simba wana kikosi cha ushindani au ni kikosi cha kujengwa?
Timu ya Simba Sports inajengwa.
Ndio. Ndio.
Hakuna mtu anayejua mpira akasema kwamba timu imeshakamilika ile.
Kwa kikosi kile sasa ndo nakuuliza swali. Kile ni kikosi cha ushindani au ni kikosi ambacho bado kinajengwa?
Ikitokea Simba amechukua ubingwa wowote kwa msimu huu, watakwambia hata hivyo tulichukua kwa bahati mbaya, tulikuwa tunatengeneza timu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kwa kikawaida, ngoja nikwambie Mako, hiyo ni uelewa wa kawaida kwenye football kwamba timu mpya, wachezaji 17 ni wapya, utegemei kwa vyovyote vile ukakompete kuchukua ubingwa, wakati kuna timu ambayo tayari imeshajiandaa kwa ajili ya kuchukua huo ubingwa, si ndio?
Sasa ndio. Yes. Ndio. Ndio, ndio.
Sasa Simba kwa sababu ni mshindani wa Yanga na Yanga ndio timu ambayo wanashindana nayo, kwa vyovyote vile lazima uone competition.
Ndio. Ndio.
Kwa vyovyote vile lazima uone competition.
Na competition ni kwa Yanga na Simba tu, ambaye sasa hivi tunazungumzia Simba na Yanga wapo kwenye rada za kugombania ubingwa. Swali. Pamba Jiji na Ken Gold. Ken keshashuka daraja. Pamba Jiji alikuwa chupuchupu. Na sijajua kama kwenye playoff yupo au katoka. Hawa walikuwa wajengi timu. Maana unakumbuka Pamba walipanda, alafu walivyopanda wakasajili timu mpya. Ken Gold kadhalika wameshuka daraja. Hawa wameshuka daraja au wao walikuwa wanajenga timu au walikuwa wajengi timu?
Mfano wako Makoa ni tofauti sana. Ngoja nakuelewa. Nakupa maana yangu.
Ndio, yes.
Nakupa maana hii.
Ndio.
Simba Sports, daraja la wachezaji waliosajili Simba Sports sio sawa sawa na Ken Gold.
Ndio. Ndio.
Ken Gold, ngoja kwanza, nakuja.
Ndio. Ndio.
Ken Gold wakati wamepanda ligi kuu hawakuacha wachezaji ambao walipanda nao ligi kuu.
Ndio.
Elewa hicho kitu. Walikuwa na project yao kuanzia championship, wakaja nao ligi kuu.
Ndio.
Baada ya kuboronga raundi ya kwanza, wakaongeza timu.
Ndio.
Wakaleta kina Kevin Yondani, wakina Morrison, wakina nani yule nani sijui nani Bwenzi Selemani, wakina Chirwa, wakaletwa. Ile ndio project ya timu ya Ken Gold kuibakisha timu ligi kuu. Sawa?
Okay, ndio.
Lakini imeshindikana kwa sababu huwezi kwa muda mfupi ukaitengeneza timu ikakubakisha ligi kuu.
Okay.
Wangebaki ligi kuu, wangejisifia kwamba tumefanikiwa. Lakini kiuhalisia project yao iligoma. Kwa sababu gani? Imeshindwa kubaki ligi kuu. Hiyo ni moja. Simba Sports project yao ni kutengeneza timu ya kushindana kwenye ligi na michuano ya kimataifa ambayo kwa kawaida haikuwa tayari kwa ajili ya kufika fainali. Ndio maana walisema at least tufike nusu fainali ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Wakavuka. Sawa?
Ndio.
Wakaenda mpaka fainali. Wakaona sasa hii tunaweza kubeba.
Ndio.
Wanasahau kwamba wanabeba na timu ambayo tayari imeshajengwa kwa misimu mitatu mfululizo, imekuwa finalist na then wameshachukua kikombe kwa misimu zaidi ya mitatu au minne ambayo kwa nayo.
Ndio.
Kwenye misimu mitatu minne Simba Sports wanaishia robo finali, wenzako wanafika finali. Kwa kawaida ukitathmini mchezo huwezi kusema kwamba Simba Sports kuchukua ubingwa mbele ya Berkane. Otherwise utaona performance ya timu itakujenga bana, kwa jinsi wanavyocheza huenda wakapata chochote.
Ndio.
Ukija kwenye ushindani wa ligi sasa, Simba Sports wanashindana na Yanga ambao Yanga haijengi timu.
Ndio.
Elewa hicho kitu.
Ndio.
Yanga itengenezi timu. Tayari wachezaji wake wameshapatana, wako compact, wako tayari kwa ajili ya matumizi. Wakati Simba Sports inabidi umsubiri Budo kwanza wake ndio umpe time ya kucheza.
Ndio.
Wakati huo huo pia ili umtoe Fabrice Luamba Ngoma, unaongea nani yuko benchi ambaye anaweza akavaa viatu vya Ngoma? Hayupo.
Unanielewa project ya timu inapokuwa inajengwa?
Ndio.
Kwa kwenye uhalisia ukisema Simba Sports alikuwa anastahili kutoa kombe la shirikisho ni kwa sababu amefika finali, of course anapaswa kuchukua, lakini ukija kwenye uhalisia bado Berkane unamwona alikuwa na nafasi hiyo. Unakuja kwenye project ya Simba dhidi ya Singida Black Stars nusu finali ya FA, si ndio? Katoka kucheza finali, timu kwanza kwenye ligi haijaandaliwa. Muda huo huo mwalimu anakuambia sijaandaa timu, akapaste kikosi cha finali akakileta kwenye shirikisho, kapata ushindi wa goli 1.
Ndio.
Matokeo yake tunaona haya ambayo Helisasia yamemkuta. Unanielewa? Baada ya hapo dakika chache kutoka sasa unabidi usafiri kwenda Babati Manyara kwenye mchezo wa FA ambao anakubali bao 3-1 baada ya kufanya rotation ya timu ambayo si imekamilika.
Ndio.
Si imekamilika ile timu ambayo inaweza kuchukua ubingwa. Imefanyiwa rotation then imeshindwa kucompete na timu ambayo imekamilika. Hiyo timu inakuwaje kwamba ni timu ipo kwa ajili ya kucompete? Haipo. Maana yake ndio maana nakwambia hivi, kwenye ubingwa huku wa ligi kuu, si ndio? Young Africa bado ni timu ambayo imekamilika kwenye chochote, anaweza kutetea chochote. Lakini kusema kwamba Simba Sports wanastahili kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa sababu tu mechi ya dabi imechezwa wametoka sare wakasema kwamba wamepoteza, no.
Kwa hiyo yani Simba hata ubingwa pia hawastahili kwa sababu bado wanajenga timu.
No. Kwa sababu wana uwezo, wana nafasi ya kutafuta ubingwa. Nafasi wako nayo. Ndio maana nakwambia hata kwenye fainali ya kombe la shirikisho, kwa sababu walikuwa wamefika fainali, walikuwa wanaweza kuchukua kupambania kikombe. Na ndio maana wakapambana wakapata goli 1. Si ndio? Then likasawazishwa ilikuwa 1-1. Huwezi kuumia kwa sababu gani? Umelikosa kombe ndio, lakini project yako haikuwa inataka kukufikisha huku. Si ndio? Ulitaka ishie pale, alafu ujipange kwa msimu unaokuja. Ligi kuu msimu huu anayecompete Young Africa yuko kileleni. Wewe unasubiri adondoshe alama. Kwa mfano, Yanga kashinda michezo yake yote, Simba kashinda michezo yake yote. Nani bingwa?
Kwenye michezo iliyobaki.
Yoyote, si mitatu imebaki Simba mitatu, Yanga mitatu ya ligi kuu na dabi ikiwemo, si ndio?
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Ndio.
Maana Simba anasubiri mpaka Yanga adondoshe alama moja, si ndio?
Ndio.
Ndio aje kuwa bingwa.
Lakini wamecompete.
Wamecompete.
Ndio.
Lakini kwa sasa unaweza kusema Simba Sports wanaweza kushindania ubingwa ikiwa Yanga atateleza. Unaona neno ikiwa inakuja kwamba lazima Yanga ateleze ili Simba achukue ubingwa. Maana Simba Sports watakapoishia ni mwanzo mzuri wa project yao kwa msimu unaokuja. Walipelea wapi waongeze, wapi palikuwa tofauti waongeze kitu, then wakaje compete kwa ajili ya kutafuta hicho ambacho wanakihitaji.
Usiku wa chuma hunoa chuma. Ndiyo, ni usiku wa kutiwa nguvu mpya na Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi. Mkesha huu mkubwa utaongozwa na mtumishi wa Mungu, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Atatuombea ili kupata nguvu ya kuvuka nusu ya pili ya mwaka 2025. Usipange kukosa. Ni mkesha wa historia, ni mkesha wa maajabu. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Yesu akuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha atawaponya. Sikia hii kwa watu wa mikoani na nje ya nchi, mtumishi wa Mungu kuhani Musa atakuwa na jambo nao maalum. Ukishafika ngomeni, onesha tiketi yako. Mkesha utafanyika tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025 kuanzia saa 12 kamili jioni mpaka baadaye sana. Mahali ni ndani ya ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni, Dar es Salaam. Usipange kukosa. Watu wote mnakaribishwa.